Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa tunaomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwamba Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist. Yaani kwamba zile pande mbili, anayetoa ofa na anaye accept, wote mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa ofa hajasaini mkataba. Kwa hiyo tunasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kanuni zifuate za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni.